Idara za kijasusi za nchi za Magharibi zimetoa mafunzo kwa wahujumu wa Ukraine kutekeleza uchochezi katika vinu vya nyuklia vya Urusi. Mwakilishi wa kudumu wa Moscow katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amedai. Urusi imesema kwamba imefanya ujasusi na kugundua kwamba majasusi kutoka nchi za Magharibi wanaendelea na utoaji wa mafunzo kwa Ukraine na malengo yao ni kuhakikisha wanataka kulipua vinu vya nyuklia vya Urusi. Majaribio ya Ukraine kulenga vituo vya nyuklia ndani ya Urusi ni zaidi ya kutojali na inaweza kuishia kuliingiza bara la Ulaya katika jinamizi la mionzi. Nebenzia alionya wakati wa mkutano usio rasmi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa. Wenye mamlaka huko Moscow wana habari za kuaminika kwamba mashirika ya kijasusi ya nchi za Magharibi hasa MI6 ya Uingereza yametayarisha kwa utaratibu vikundi vya kuhujumu na uchunguzi wa Kiukraine ili kuandaa uchochezi katika vinu vya nyuklia nchini Urusi. Miongoni mwa miradi mingine, Kiev na wafadhili wake wa kigeni walikuwa wakifanya kazi ya kulipua nyaya za umeme zinazounganisha mitambo ya nyuklia na gridi ya taifa ya nishati ya Urusi, mjumbe huyo alisisitiza. Amekumbuka jinsi wakati wote wa mzozo huo ambapo wawakilishi wa nchi fulani ambao hakuwataja majina walivyoishutumu Moscow kinyume na akili ya kawaida kwa kuharibu hali ya usalama karibu na kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia NZPP ambacho kiko chini ya udhibiti wa Urusi. Kituo hicho kililindwa na wanajeshi wa Urusi kuanzia Machi mwaka 2022 hadi wakati huu kipo mikononi mwa Urusi. Lakini moja kati ya changamoto kubwa ambazo zinatokea ni makombora ambayo hurushwa karibia kabisa na kiwanda hicho. Hata hivyo, Urusi inadai kwamba mara kadhaa imekuwa ikilinda kiwanda hicho na kudungua makombora ambayo yalikuwa yakirushwa karibia kabisa na kiwanda hicho. Kulingana na Nebenzia, wale wote wanaotoa madai kama hayo wanafanya kila wawezalo kupuuza ukweli ulio wazi kwamba mashambulizi ya mara kwa mara na ya kizembe dhidi ya ZNPP ni mkakati wa kimakusudi wa kigaidi wa Ukraine. Moscow na Kiev zimekuwa zikishutumu mara kwa mara kwa kushambulia kwa makombora kinu kikubwa zaidi cha nishati cha nyuklia barani Ulaya. Na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba majaribio kadhaa ya vitengo vya mashambulio vya Ukraine kukichukua tena vimebatilishwa. Shirika la Kimataifa la Nishati ya Atomiki IAEA limethibitisha mashambulizi dhidi ya ZNPP, lakini lilikataa kutaja mhusika aliyehusika. Lakini matukio ya hivi karibuni yanadhoofisha hoja za wale wote wanaojaribu kukinga vikosi vya wanajeshi wa Ukraine katika kesi ya ZNPP, mjumbe huyo alisema, akimaanisha uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk wa Urusi ambao ulianza mapema mwezi Agasti. Kuna ushahidi usiopingika kwamba Kiev pia ilikuwa ikipanga njama za kushambulia kiwanda cha nguvu cha nyuklia huko Kursk, huku wa Ukraine wakipanga kukamata na kuchimba kituo hicho, alisisitiza. Ni bahati nzuri kwamba jeshi la Urusi lilizuia vikosi vya Ukraine kufikia kinu cha nyuklia na hivyo kuepusha janga la kweli la kwa binadamu na janga kubwa la kiteknolojia huko Uropa, Nebenzia alimalizia. Anasema kwamba huu ni uchochezi mkubwa sana wa nchi za Magharibi, lakini tuambie tu nchi hizi hazitofaulu kamwe. Mjumbe huyo wa Urusi kwa mara nyingine tena ametoa wito kwa mashirika ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa, lakini pia na shirika la nishati ya atomiki IAEA kulaani vitendo vya uchokozi vya nchi za Magharibi juu ya Ukraine na kuzuia majaribio zaidi kudhoofisha usalama wa maeneo ya nyuklia huko Zaporizhia pamoja na Kursk. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yanaelezwa na mjumbe wa Urusi katika Umoja wa Ulaya Bwana Vassily Nebenzia, ambaye anasema kwamba nchi za Magharibi hasa Uingereza zimekuwa zikishiriki katika kutaka kuharibu vinu vya nyuklia nchini Urusi. Lakini kwa mujibu wa Nebenzia anasema kwamba nchi hizo kamwe hazitoweza kufanikiwa juu ya matakwa yao. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.